Sisi kama wachezaji tumepokea vizuri kundi na tumeliona, tumeweza kujipanga kuelekea kuweza kuwakabili wapinzani wetu, japokuwa kuna mshindi wa mtetezi wa hilo kombe, lakini sisi hatutoangalia. Sisi tunakwenda pale kupambana na timu tutakayokutana nayo na jinsi mchezo utakavyokuwa. Na imani wachezaji wamefurahi sana kuliona ile kundi. Na kwetu sisi haitakuwa cha ajabu sana, zaidi kwamba ni mara ya kwanza katika miaka 25 kuingia katika group stage, lakini kwetu sisi sio kigeni kama wachezaji, na tunaambia tu mashabiki timu yao waamini tunaenda kufanya vizuri katika hilo kundi. Mimi kama nahodha wa Yanga kwa sasa hivi, waliopita wamefanya kazi yao vizuri kwa ufasaha, lakini kwamba hawajapata riziki ya kuwa na bahati sema kama nilikuwa na mimi hapa. Hapa kwangu mimi katika historia ni bado kwa mimi naanza. Yaani sifikiri kama bado nimeshaitengeneza historia. Mimi kwangu mimi imepita, ndo naanza kutengeneza historia katika kuanzia mashindano haya ya Champions League. Kwanza katika ile kundi la tulilopangiwa, nadhani kuna timu moja ya Algeria, moja ya Ghana na moja ni Egypt. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunataka tutengeneze historia yetu, na mimi kama nahodha kuweza kufika kama tulipofikia katika kombe la Confederation Cup, tuweze kufika finali. Yaani kwetu sisi wanatupa sema kama motivation, wanatupa kitu ambacho tunajisikia furaha, kwa sababu sio mara ya kwanza yangu kupangwa kundi gumu na watu wakasema kwamba tushatoka, lakini mwisho wa siku tumeenda ishia finali. Kwa hiyo kama sasa wanasema kwamba kundi hili kundi la kifo, sisi kama wachezaji ndio tunataka kundi kama la kifo. Sema kundi kama tunataka vizuri tu na tutaonyesha maajabu kwamba sio kundi la kifo. Sisi tunapita bila wasiwasi na tutakwenda hatua za mbele zaidi. Sisi tunaambia tu mashabiki, hii ni timu yao na sisi ni wachezaji wao. Waamini sisi wachezaji wao kwanza. Maneno yako mitandaoni, maneno ya timu pinzani, hao ni maneno tu ya utani wa jadi, lakini naambia safari hii tunaonyesha tena maajabu. Kama tunaonyesha msimu uliopita, basi msimu huu tunaonyesha tena maajabu. Tunaishia fainali. Mungu akipenda inshallah. Hatuwezi tuishia robo fainali au nusu fainali. Maana sisi hapa kama wachezaji kuishia fainali moja kwa moja, tutajua huko mbele ya safari. Naombea mashabiki kila mechi, kila situation tutakayopitia watuombee Mungu. Na sisi wachezaji tunaomba Mwenyezi Mungu na fanya tumejiweka vizuri kwa utimamu wa mwili na akili. Basi kundi hili kwetu sisi hapa tunatoboa bila wasiwasi. Kundi jepesi sana.